Haya ni maneno ya Diva the Boss ambaye alikuwa akilalamika sana. Mara nyingi Diva anakuwa akilalamika anafanyiwa hili na lile, watu wabaya, watu wako hivi na hivi, lakini hii ya mwisho imekuwa na namna ya kipekee na watu walimuonea huruma kwa kiasi fulani. Anasema kwamba jamani, nina vita kubwa iko wazi, kuna mtu ananisaka kuniangamiza, huwezi hata kumdhania, nia ni kuniondoa kwenye hii dunia, ila Mungu yu mwema, majanga yananipita na kuwa mzima. Hata uwe mjinga kiasi gani, wake up call everything imetokea baada ya kumaliza kusali, nikijiandaa kulala, nikiwa nimetoka kuoga, a day after gari yangu kutoka gereji kwa ajali. Mtu huyu ni hatari, ana roho mbaya ya giza, mwanamke ambaye Mungu tu atadili naye. Licha ya kukaa kimya na kumwomba Mungu, amenipa nafasi ya kumuona hata kwenye ndoto mwanamke huyo, na anafanya licha ya kuambiwa kuhusu yeye, lakini nilisema Mungu atadili naye. Si yeye peke yake, kuna mwanaume pia anayepambana usiku na mchana kuniangamiza. Wachungaji, mashehe, asanteni kwa kunifungua. Nahisi nastahili kushare hii story kumshukuru Mungu. Kwa kweli mnamjua, mnaona majanga si ya kawaida, na kuna kundi la watu wanahangaika sana na mimi, lakini Mungu yu mwema, ananilinda. Mimi nasali sana kuliko kawaida au mtu anavyoweza kudhania, na katika kuomba Mungu I can see vitu vizito na kuweza mezea. Ukiona nimeongea ni sababu mtu huyu kapania au watu wamepania, na Mungu atamuonyesha. In wiki nimepata ajali, nimeumwa na jana moto umewaka. Naona I was scared like what, why mnapenda sana njia za kumaliza wenzenu yani, maana sio hali ya kawaida. Mungu ananipenda sana, nitaishi ninaona ufalme wake, maana katika haya yote ameniokoa Mungu wangu. Lakini Mungu amesimama nami. Wiki hii nimetuswa kwenye janga la ajali na zaidi usiku wa kuamkia leo kwenye moto. Nilikopotea nililia na nilisali sana. Sikuwa peke yangu, nimekuwa nikifanyiwa maombi na mashehe na watumishi wa Mungu wa pande zote, imani zote, wananipambania sana wenyewe, wanaamka na kuniombea. Nitatoa na sadaka kwa ajili hii. Asanteni kwa upendo wa kupambana kuhakikisha nafutiwa roho ya umauti. Ninasema kwa imani, hakuna silaha iliyoundwa dhidi yangu itakayofanikiwa. Sijawahi fanya ubaya wa hivi. Nashukuru kwa ulinzi wake, nuru yake na pumzi ya uhai. Nitarudisha sifa, shukrani kwake. Hii vita si yangu, ni yake aliye juu, na nitaishinda kwa sababu ya Mungu wangu. Nimepokea simu na meseji nyingi sana. Kwa ufupi, mpaka sasa ninaona miujiza ya Mungu imefanya kazi. Hayo yalikuwa ni maneno ya Diva the Boss, mtangazaji wa kipindi cha Lovey Dovey cha Wasafi FM pamoja na Wasafi TV, ambaye anafanya vizuri, lakini mara nyingi amekuwa akiwa na manunguniko na lawama za hapa na pale, isipokuwa lawama dhidi ya wafanyikazi wenzake, lawama dhidi ya mashabiki zake, lawama dhidi ya majirani zake, na lawama pia kwa watu ambao wamemzunguka. Sijajua kwamba ni shida ya kisaikolojia ama ndivyo alivyo au ni kweli majanga yanampata, lakini kwa hili ni majanga ambayo ni serious kabisa yametokea, na ukiangalia chumba chake kimewaka moto na imeonekana kama alivyokuwa akieleza na watu mbalimbali mtandaoni. Nje ya kumdhihaki hii raundi hiyo amejaribu kumuonea huruma na kumpa pole kweli kweli. Wewe kwenye maoni yako hapo unamwonaje mtangazaji wa Wasafi FM na Wasafi TV, Diva the Boss? Hii ni kawaida yake au kuna kitu ambacho kweli kinamwandama kama anavyozidi kutuambia? Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare.